La Reli Tanzania kama mnavyofahamu ni shirika ambalo linatoa huduma ya usafirishaji wa mizigo, lakini pia tunatoa huduma ya usafirishaji wa abiria. Na kama mnavyofahamu, sasa hivi shirika la Reli Tanzania tumepewa dhamana kubwa sana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika dhana kubwa ya usimamizi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Na mpaka sasa ninavyoongea, katika ujenzi wa reli ya kisasa tunaendelea vizuri katika hatua mbalimbali kwa awamu ya kwanza. Na ninaposema kwa awamu ya kwanza nikimaanisha kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, lakini mradi huu umegawanyika katika vipande vitano vya ujenzi wa reli ya kisasa. Kuna kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, Morogoro Makutupora, ile Makutupora ya Singida, Makutupora Tabora, Tabora Isaka, Isaka Mwanza. Kwa hiyo na sasa hivi tuko katika hatua za mwisho katika kipande cha kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Lakini katika ujenzi huu wa reli ya kisasa kama nilivyosema, tuko katika hatua za mwisho. Kwa hiyo shirika la Reli Tanzania hatudili peke yake na swala zima la ujenzi. Kuna swala zima la majaribio mbalimbali. Nafikiri hivi karibuni tayari tulishawatangazia umma wa Tanzania kama tumeanza kufanya majaribio katika njia ya reli ambayo tunatarajia treni yetu itapita katika reli ya kisasa. Kwa hiyo tumeshaanza kufanya majaribio katika mifumo mbalimbali ya umeme ambayo tunatarajia reli yetu, treni zetu zitatumia nishati ya umeme kwa ajili ya kuendesha treni ya kisasa. Lakini pia shirika la Reli Tanzania sasa hivi tuko katika hatua mbalimbali za manunuzi ya vitu mbalimbali. Na hasa hili ningependa wananchi wa Tanzania waweze kufahamu nini ambacho kinachoendelea, kwa sababu kama njia imeshakamilika au inakaribia kukamilika kwa baadhi ya percent mbalimbali, basi kinachofuata ni wao wananchi waweze kuyaona mabehewa na mabehewa yale yaweze kufanya kazi katika reli ya kisasa. Kwa hiyo zaidi leo hii nitawaelezea swala zima la ununuzi wa injini na behewa za abiria na mizigo kwa matumizi ya reli ya kisasa ambayo ni SGR. Kwa hiyo kama nilivyoeleza awali kuwa shirika la Reli Tanzania sasa hivi inafanya manunuzi ya mabehewa. Kuna behewa za mizigo na behewa za abiria. Kwa hiyo katika zile behewa za mizigo na behewa za abiria kunakuwa na seti mbalimbali. Kwa hiyo kutakuwa na seti za treni za kisasa ambayo zinaitwa EMU, Electrical Multiple Units, na vichwa vya treni ya umeme ambavyo vinaitwa Electrical Locomotives. Mgawanyo huu wa manunuzi umegawanyika katika maeneo mawili, na ningependa nisome kama vile ambavyo nilivyoandalia ili ile message iweze kufika kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo awamu ya kwanza ya ununuzi wa vifaa vya uendeshaji na mtandao mzima wa awamu ya kwanza kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, ambapo muda wa manunuzi wa vifaa hivi ni miezi 36 mpaka 48. Na manunuzi ya pili ni vichwa vya behewa kwa ajili ya majaribio ya uendeshaji wa awali. Tunaposema kuna uendeshaji wa awali, kwa sababu kama nilivyoeleza, treni zitaletwa. Mara baada ya kuletwa, hatutaanza kutoa huduma moja kwa moja kwa wananchi wa Tanzania. Kwanza yataanza majaribio. Kwa hiyo ule ununuzi wa awali wa zile injini za treni ambazo zitakazoletwa zitaanza kufanyiwa majaribio. Kwa nini tumegawanya mgawanyo huu katika magrupu mawili? Tumegawanya ununuzi huu wa mabehewa katika magrupu mawili kwa sababu grupu la kwanza ni kwa ajili ya kuweza kutoa kufanya majaribio katika reli yetu ya kisasa. Lakini ile grupu la pili ni zile behewa pamoja na vichwa vya treni ambavyo vitatengenezwa rasmi kabisa kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli zinazotolewa na shirika la Reli Tanzania. Kwa hiyo ununuzi wa awamu ya pili ule unachukua muda mrefu zaidi. Lakini ule ununuzi wa awali ambao uliofanyika ule unachukua muda mfupi, ambao ule muda mfupi tunategemea tupate zile treni ndani ya muda mfupi ili tuanze kufanya Majaribio katika reli yetu ya kisasa, kwa sababu endapo tukisema tusubirie ile awamu ya pili, basi tutakaa muda mrefu zaidi na tutachelewa pia kuweza kufanya majaribio katika reli yetu ya kisasa. Kwa hiyo hapa tunachotaka kufanya ni ile kubalance, yaani kipindi ambacho ujenzi unaendelea, majaribio yanafanyika na zile treni ambazo nyingine zilizoagizwa kwa awamu ya pili zitakapofika, basi tayari majaribio yameshafanyika na wananchi wa Tanzania wanaendelea kupata huduma zitolewazo na Shirika la Reli Tanzania, kwa sababu kwa kawaida ili muweze kutoa huduma za usafiri wa treni za abiria huwa majaribio yanaenda miezi 3 mpaka 6 kwa ajili ya kujiridhisha, kwa sababu tunabeba binadamu na tunaambiwa hakuna replacement ya binadamu katika endapo kama yakitokea madhara. Kwa hiyo ili kujiridhisha, alafu kuna mamlaka husika pia na yenyewe pia inakuja kutoa approve, baadaye huduma za reli zinakuwa zinaendelea. Ndio maana mikataba hii ya ununuzi wa injini pamoja na behewa katika usafirishaji katika Shirika la Reli Tanzania zimegawanywa katika awamu mbili. Kwa hiyo mtandao mzima wa awamu kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, ambapo muda wa manunuzi kama nilivyosema awali ni miezi 36 mpaka 48, na manunuzi ya pili ni ya vichwa na behewa kwa ajili ya majaribio na uendeshaji wa awali. Muda wa manunuzi ni miezi 9 na manunuzi yameshafanyika kwa kuzingatia sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2011 pamoja na marekebisho ya mwaka 2016 na kanuni za mwaka 2013 na marekebisho ya kanuni ya mwaka 2016. Mpaka sasa hivi TRC ilisaini mikataba ya manunuzi ya mabehewa mapya ambayo ni 1430 ya mizigo kutoka kampuni ya CRRC ya nchini China. Behewa mpya za abiria ni 59 kutoka kampuni ya Sangshun Rolling Stock Technology Limited kutoka nchini Korea ya Kusini, na kuna seti 10 mpya za treni za kisasa zenye jumla ya behewa 80 ambazo hizi zenye behewa 80 zinaitwa Electrical Multiple Unit au EMU, na vichwa 17 vipya vitakavyotumia nishati ya umeme kutoka kampuni ya Hyundai Rotem kutoka nchini Korea Kusini kwa ajili ya uendeshaji wa reli ya SGR. Gharama ya mikataba ni shilingi za Kitanzania trilioni 1.18 na ipo kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Katika kuhakikisha uendeshaji wa awali unaanza baada ya majaribio mara baada ya ujenzi kukamilika, TRC ilisaini mkataba wa vifaa vichache wa muda mfupi wa manunuzi wa vichwa vya treni ya umeme viwili na behewa 30 za abiria vitakavyofanyiwa ukarabati kutoka kampuni ya Eurowagon ya nchini Uturuki. Kwa mujibu wa mkataba wa vifaa vilitakiwa kukamilika mnamo mwezi Novemba 2021. Kwa kuwa kampuni ya Eurowagon ilishindwa kutimiza matakwa ya kimkataba na kipande cha kwanza kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kipo tayari katika zile hatua za mwisho za ujenzi wa reli ya kisasa. Sasa kutokana na hilo, TRC iliamua kusitisha mkataba wa kuwajulisha kwa barua mnamo tarehe 25 Februari mwaka 2022. Kwa hiyo TRC iliendelea na jukumu la kumalizia ukarabati bila gharama na vifaa vinatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi wa 8 mwaka 2022. Kwa hiyo kilichofanyika hapa ni kuhakikisha kwanza, kadri tuwezavyo, Shirika la Reli Tanzania kwa kuwa limepewa dhamana ya kuweza kusimamia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, ni kuhakikisha baadhi ya vitu vinakamilika kwa muda ambao umepangwa.
Kwa hiyo endapo kama kitu unaona hakiko sahihi, basi hakuna namna ya kuweza kuendelea kuwachelewesha wananchi wa Tanzania waweze kukabidhiwa mradi wao, waweze kupata huduma kwa muda ambao umepangwa na wananchi kweli waone serikali yao inafanya nini kwa ajili ya Watanzania. Kwa kutokana na hali hiyo, basi shirika la Reli Tanzania iliweza kufanya maamuzi hayo ili kuhakikisha mradi wetu unakuwa salama na wananchi wa Tanzania waweze kupata huduma kwa muda ambao sisi tunatarajia na kutokana na maelekezo ya kimkataba. Mara baada ya hapo TRC nilitaka kabisa wananchi waweze kufahamu kama TRC haina mgogoro wowote wa kimalipo na kampuni ya Euro Wagon. TRC iliweza kutimiza matakwa ya kimkataba na kulipa asilimia 35 na kwa kutimiza masharti ya umiliki wa vichwa vya treni ya umeme viwili na behewa 30 ulihamia kwa TRC. Mkataba unatoa haki kwa TRC kuchukua majukumu kumalizia ukarabati mara tu pale mzabuni anaposhindwa kutimiza masharti ya mkataba. Kwa hiyo hapa kilichojitokeza ni mzabuni kushindwa kutimiza masharti ya mkataba. Na kama nilivyoeleza, mradi huu ni mali ya Watanzania, unajengwa kwa fedha za walipa kodi wa Tanzania. Kwa hiyo ili Watanzania waweze kupata kile ambacho walichokuwa wakitarajia, na shirika la Reli Tanzania limepewa dhamana ya kusimamia mradi huu na kuhakikisha mradi huu unaenda vizuri na serikali yetu ioneshe kwa umma kile ambacho ilicho waaminisha wananchi wa Tanzania kama mradi huu utakamilika kwa muda huu. Kwa hiyo ujenzi wa reli ya kisasa, ningependa tu wananchi wa Tanzania wafahamu, unaendelea vizuri kwa awamu ya kwanza kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza, na unaendelea vema na mchakato wa manunuzi ya mkandarasi wa ujenzi wa awamu ya pili kwa kipande cha Tabora na Kigoma. Kama vile awali nilivyoelezea kama mradi huu sasa hivi tunaendelea vizuri katika awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza ni kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza ambao ndani yake umegawanyika katika vipande vitano. Lakini pia sasa hivi tuko katika mchakato kuingia katika kipande cha pili. Kipande cha pili ni kutoka Tabora kuelekea Kigoma. Hii ndio tutaita awamu ya pili katika ujenzi wa reli ya kisasa. Lakini pia tayari serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Burundi zimesaini makubaliano ya kuanza ujenzi wa reli ya Uvinza, Musongati, Geita, ambapo zabuni ya mhandisi wa usimamizi imeshatangazwa. Kwa hiyo zaidi ningependa tu tuko hapa kwa ajili ya kuhabarisha umma kuweza kufahamu nini kinachoendelea ndani ya shirika la Reli Tanzania, na ni haki na wajibu wa kila mwananchi wa Tanzania aweze kufahamu, kwa sababu mradi huu unajengwa na fedha za walipa kodi wa Tanzania. Basi mara baada ya kusema haya machache, ningependa kukaribisha maswali mbalimbali, na uzuri zaidi ni kama nilivyoeleza hapo awali, niko na timu yangu, ma project manager, project wa mradi wa manunuzi.
Watu wengine kupita sasa. Sasa unawasaidieje ili maisha yao ya kawaida yaendelee? Ni kuweka vivuko. Kwa hiyo tuna vivuko vya wanyama, wanyama pori kama alivyoelezea, maeneo maalum kama ya uvukaji wa tembo, tuna vivuko vya waenda kwa miguu, tuna vivuko vya waendesha magari. Kwa hiyo reli yetu tumeifanyia, kuna kitu inaitwa grade separation kwamba treni na barabara haviwezi kukutana kamwe. Kwa hiyo swala la usalama tumelizingatia kwa sababu hatuwezi kujenga miundombinu inayoleta tena madhara kwa wananchi. Na sisi TRC usalama ni namba moja. Kwa hiyo usanifu na ujenzi wote umezingatia mazingira halisi ya Mtanzania. Pamoja na hilo, kuna huo utoaji wa elimu. Kuna swala la mabehewa limeuliziwa kwamba kwa nini hadi tuliahidi TRC April mabehewa yamekamilika, lakini mpaka sasa hivi mkwamo tuko wapi? Kama tunavyojua mwanzoni kulikuwa na changamoto kwamba TRC au Tanzania sisi si kisiwa. Tunahusiana na nchi zingine. Kwa mabehewa yanakozalishwa changamoto hizo zilikuwepo na wote tunaelewa.
Kuna ugonjwa ambao COVID. Toka 2019 mpaka 2021 dunia imekuwa ikipambana na ugonjwa huu. Kwa athari mojawapo vile vile ilienda sasa kwenye uzalishaji wa haya mabehewa. Na pia mkwamo mwingine kama ulivyo tumeelezea hapa kwamba tulihitaji tumpate mzabuni wa kutuletea sisi mabehewa ya awali ya majaribio na uendeshaji. Sasa haya ni masuala sasa ya matakwa ya kimkataba. Baada ya kuona na yenyewe inatuchelewesha, ndio maana tumechukua hatua nyingine sasa ya kumalizia sehemu ya urekebishaji wa mabehewa hayo ili yaweze kufika mwezi wa 8 na wananchi waweze kupata huduma ya usafirishaji pamoja na majaribio ya awali. Kwa nashukuru sana, labda kama unanyongeza manager naweza.